Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe ili uweze kujiunga nasi kwa update na taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Bana, siku ya leo kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania ameweza kutangaza kikosi ambacho kitaingia kambini tayari kwa kujiandaa na mchezo wa Chani dhidi ya Tunisia. Na wachezaji ambao wameitwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ambacho kitaingia kambini ni Robert Mapigano Kisu wa Gor Mahia, Metacha Mnata wa Yanga, Aishi Manula wa Simba, Salum Salula wa Malindi FC, Shomari Kapombe wa Simba, Juma Abdul wa Yanga, Kevin Kijiri wa KMC FC, Mohamed Hussein wa Simba, Nickson Kibabage wa Tifal Jadid ya Morocco, David Bryson wa Gwambina FC, Bakari Nondo wa Coastal Union, Aggrey Morris wa Azam, Kevin Yondani wa Yanga, Dickson Job wa Mtibwa Sugar, Erasto Nyoni wa Simba, Saidi Juma Makapu wa Yanga, Abdi Banda wa Highlands Park ya uko Afrika Kusini, Jonas Mkude wa Simba, Himid Mao wa ENPPI ya Misri, Bryson Raphael wa Azam FC, Mapinduzi Balama wa Yanga, Radiant Lusajo wa Namungo FC, Ayubu Lianga wa Coastal Union, Salum Abubakar wa Azam FC, Hassan Dilunga wa Simba, Faisal Salum wa Young African, Mbwana SAMATTA wa Aston Villa, Ditram Nchimbi wa Young African, John Bocco wa Simba, Lucas Kikoti wa Namungo FC, Chilunda Shaban wa Azam FC, Farid Mussa, Simon Msuva wa Tifa Al Jadid, Sixtus Sabilo wa Polisi Tanzania pamoja na Idi Nado wa Azam FC. Hao ndo wachezaji 35 ambao wataingia kambini na kikosi cha timu ya taifa Tanzania kujiandaa na mchezo dhidi ya Tunisia. Unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na kikosi hiki ambacho kinaingia kambini cha timu ya taifa Tanzania. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii. Unahisi ni nani ambaye hajatajwa na angeweza kuongeza nguvu katika kikosi hiki? Dondosha comment yako, lakini hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo.